Naitwa Martha Godfrey Mdachi. Mimi ni muhanga wa eneo lile lililotokea tukio. Ilikuwa ni usiku kwenye mida ya saa 6 nilipokuwa nimelala. Sasa nilipokuwa nikilala nilisikia kishindo kizito. Nikasema hiki kishindo ni cha nini? Na kwa nini kuna kishindo kizito hivi? Nikawa nimefungua mlango kutoka nje. Nilivyotoka nje mara nakuta ghafla nimekaribiana na mto, maana kuna ule mto wa kwanza uliotokea manani na kuna mto wa pili mfereji. Sasa nakuta mawe yanapita kwa kishindo na mauji mazito. Nikawa nimeshtuka kwamba kuna nini. Nikawa nimemwamsha kijana wangu kwamba Sande, njoo uone kuna kitu gani. Akasema mama, mbona una hofu? Hebu lala. Nikaambia hapana, siwezi kulala kwa sababu kishindo kile ni kizito, mimi naogopa na miuji ikichanganywa ikipita. Nikasema au njoo tuchukue simu tumulike kule kwenye korongo kuna kitu gani? Akasema usisogee kule. Nikawa kweli nimeogopa kusogea. Sehemu zile zikawa zimekreki kutaka kuangusha mmomonyoko. Maana nikakuta mti umetoka umepita. Nikasema hii ni hatari, ni heri tutoke hapa twende hata kwa majirani kule chini tukaombe hifadhi. Basi tukawa tumechanganyikiwa. Ni kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa. Yaani kuchanganyikiwa kwa kweli kutoka saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, hata usingizi hatukuweza kupata kwamba tulale, hatukulala. Kweli tulivyokaa asubuhi kumekucha, akawa anakuja jirani yangu. Anasema bibi, nikasema eh. Akasema inuka twende ukaone. Kweli nikawa nainuka, nikasema kwani kuna nini? Maana mimi nilikuwa nimetoka kufiwa na mume, sijamaliza hata wiki 3 hapa nilipo. Nilitoka kufiwa na baba, nimeuguza miaka hii 3. Sasa alikuwa amekufa. Nikasema kuna nini? Maana watu walikuwa bado wapo ndani, bado na msiba. Akasema twende ukaangalie. Kwenda nikakuta he, yaani nafika tu nakuta watu ndio wanazidi kukimbia kwamba hilo hilo linazidi kufumuka kule juu, miti inazidi kukatika, nyumba za watu majirani ambao ni watoto zangu tupo nao hapa, nyumba zinazidi kutitia. Mungu tusaidie, Baba wa majeshi tunaomba tusaidie, maana hii ni hatari sasa, linazidi kushuka. Jamani, tunaomba mtusaidie. Watu wanapiga kelele mayowe mayowe, watu wanapiga kelele, hata vyombo wengine vilipotelea mle mle, nyumba zilititia. Yaani nyumba zile za mwanzoni kule ndio zimetitia watu wote. Yaani waliokuwemo kwenye nyumba wametoka wamekimbia. Sasa hiyo ni saa ngapi? Saa 1 hiyo asubuhi, saa 4, saa 3, saa 2. Yaani bado tuna heka heka kubwa. Tuna heka heka, tuna heka heka. Wengine wanazimia, wengine yani tuna mahangaiko makubwa kwa tukio ambalo tumeliona na macho yetu. Ni tukio la kushangaza ambalo hatujaiona. Yani miti ambayo ni mikubwa ya miaka nenda rudi, lakini ilikuwa inachanganyikana na udongo, inachanganyikana. Kwa hiyo tulishindwa hata tufanyeje.
Naitwa Berta Jackson. Nilikuwa sipo pale nyumbani, nilikuwa msibani, nikalala huko huko. Wakanipigia simu saa 8 ya usiku. Wakasema bwana, huku kuna majanga. Bado sijafika pale nyumbani. Wakapiga simu wakasema, mwana, moyo wako uishe huko huko. Yaani huna chochote. Nyumba imeisha teketea. Miti yametoka mlimani yamejaa kwako pale kwenye nyumba yako. Kwa sasa tembea. Nikasema jamani, nimeishiwa nguvu. Kutembea siwezi. Lakini kwa kunipigia simu wa jirani zangu, asanteni sana na washukuru sana. Kama mmepana na watoto, kama mmepana nyinyi, lakini Mungu awabariki. Wakasema limekuja mara ya kwanza, limesimama, tukaendelea kulala. Lakini jirani akatoketeza muda wa saa 11. Maji yameanza kuingia kwenye dirisha kwenye nyumba yangu ya kwanza, nyumba yangu yani kupata majanga hayo. Wakapiga ng'olo Baada ya kupiga ng'olo na nyumba huko zingine zinaanguka, lakini mimi sipo. Nafika pale na mimi ndio nilikuwa nashangaa. Sikuona nyumba yangu wakati nateketea. Zote nyumba zimeteketea, ila watoto wengine niliwakutana nao wanakimbia. Nikaanza tena wenyewe kuwa hata njia wamepotea wajirani zangu. Nikaanza kuwa wakimbiza hao watoto tena. Baada ya kusema niende kwenye majanga ya nyumbani, nikasema mimi aka katoto kaka hivi, kakasema bibi, usiende. Usiende nyumbani wewe, karudi. Nikasema nafika ila niwapeleke kwa bibi, mbona mmepotea njia? Na mimi hapa nilipo hapa ni hivi hivi. Mi nyumba yote nilisha, yani hata tafari silioni mimi.
Kwa majina naitwa Naza Zablon, ni mkazi wa huku Itezi. Mimi hapa nimeondokewa na nyumba, nyumba yote imefunikwa na maporomoko. Sina nyumba, magodoro yameenda, kitanda hamna, nyumba yote hamna, mabati hamna, yani hamna kitu kinachoonekana tena pale. Nguo zimeenda, baadhi ya nguo nimeokoa, baadhi ya nguo zimeenda. Hapa napohitaji serikali nisaidie nyumba, aidha uwanja na mabati, nipate pa kuishi. Sina pa kuishi saa hizi tena. Yaani hapa sina pa kuishi tena. Nina watoto hapa wawili, sina pa kuishi tena. Nahitaji msaada kutoka kwenu.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.